Bwana, tunataka kuja kinyume na yule mwovu ambaye angeweza kuja katikati ya ibada yetu. Huyo ndio tumeshika mateka sasa na kumwakishia moto wa Roho Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo. Tukiomba Mungu tusaidie kukutolea dhabihu ambayo itakupendeza ewe Mungu wetu. Tusaidie ewe Bwana, twakusihi. Katika jina safi la Yesu Kristo twaomba na kuamini. Tuungame wote tukisema: Baba mwenyezi na mwenye rehema, tumekosa na kuacha njia zako kama kondoo waliopotea. Tumefuata mno mawazo na tamaa zetu wenyewe. Tumeshiharibu sheria zako takatifu. Tumeacha aliyotupasa kuyatenda na tumetenda yasiyotupasa kuyatenda, wala uzima hatunao. Uturehemu ewe Bwana, sisi maskini wenye dhambi. Waachilie ewe Mungu wanaoungama dhambi zao, warudishe wanaotubu kwa ahadi zako ulizoahidia mwanadamu katika Kristo wetu Bwana wetu. Na kwa ajili yake, e Bwana wa rehema, utujalie tangu leo tuishi maisha ya utakatifu na ya haki na ya kiasi kwa utukufu wa jina lako takatifu. Tuombe na sala la Bwana. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe makosa yetu kama sisi tunavyowasamehe waliotukosea. Usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina. Tusitafakari amri zilizoagizwa na Bwana Yesu Kristo. Mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, nguvu zako zote na akili zako zote. Bwana uturehemu, utuelekeze mioyo yetu tuishike amri hii. Mpende jirani yako kama vile unavyojipenda wewe mwenyewe. Bwana uturehemu, utuelekeze mioyo yetu tuishike amri hii. Amri mpya nawapa, mpendane kama nilivyowapenda nyinyi. Nyinyi mpendane vivyo hivyo. Hivyo watu wote watambue ya kuwa nyinyi wanafunzi wangu mkipendana nyinyi kwa nyinyi. Bwana uturehemu na waandike amri hizo zote ndani ya mioyo yetu, twakusihi. Amina. Amina. Bwana asifiwe. Ningetaka kuchukua fursa hili ili niweze kuwakaribisha katika ibada yetu ya siku ya leo ambao tunaongozwa naye Men Fellowship wanaotamatisha wiki yao siku ya leo. Na ningeomba tujiachilie kwa Mungu, tuwaose Roho wa Bwana atawale katika ibada hivi. Ikifika ni kuomba, we omba Mungu wako jinsi unavyotaka. Ikifika ni kusifu Mungu, wacheni tukasifu Mungu jinsi utavyotaka, na ili Bwana na atatubariki. Kwa wakati huu, ili tuweze kukomboa wakati kwa sababu ya mambo yaliyo mbele yetu, nitawakaribisha wanaotusomea masomo yetu ya siku ya leo. Karibuni.
Good morning, church. Bwana asifiwe. I'm going to take you through the first reading, which comes from the book of Isaiah, chapter number 6, from verse 1 to verse 8. Anayewasomea kwa majina anaitwa Michael Ruka. Kama tuko pamoja, tusome. In the year that King Uzziah died, I saw the Lord, high and exalted, seated on a throne, and the train of his robe filled the temple. Above him were seraphim, each with 6 wings. With 2 wings they covered their faces. With 2 they covered their feet. And with 2 they were flying, and they were calling to one another, Holy, holy, holy is the Lord Almighty. The whole earth is full of his glory. Chapter 4, verse 4, please. And the sound of their voices, the doorposts and the thresholds shook the temple, and the temple was filled with smoke. Woe to me, I cried, I am ruined, for I am a man of unclean lips, and I live among a people of unclean lips, and my eyes have seen the King of the Lord Almighty.
Verse 6. Then one of the seraphim flew to me with a live coal in his hand, which he had taken with tongs from the altar. With it he touched my mouth and said, "See, this has touched your lips. Your guilt is taken away and your sin atoned for." Then I heard the voice of the Lord saying, "Whom shall I send? And who will go for us?" And I said, "Here I am, send me." That's the word of the God. May God bless his word.
Bwana asifiwe. I'm Shadrach Gitau Kamau, and I will take you through the second reading that comes from the book of Matthew 28, from 18 to 20. Let us read. Then Jesus came to them and said, "All authority in heaven and on earth has been given to me. Therefore, go and make disciples of all nations, baptizing them in the name of the Father and the Son and of the Holy Spirit." Verse 20, and teaching them to obey everything I have commanded you. And surely I am with you always to the very end of the age. Mungu abariki neno lake.
Amen. Tuwapigie makofi mazuri, kisha tutaweza kusimama ili tuweze kukiri imani ya mitume. Namwamini Mungu Baba Mwenyezi, muumba wa mbingu na nchi, na Yesu Kristo mwana wake wa pekee Bwana wetu, aliyechukuliwa mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Mariamu, akateswa zamani za Pontio Pilato, akasulubiwa, akafa, akazikwa, akashuka mahali pa wafu, siku ya tatu akafufuka, akapaa mbinguni. Ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba Mwenyezi. Kutoka huko atakuja kuwahukumu watu walio hai na waliokufa. Naamini Roho Mtakatifu, kanisa takatifu, ushirika wa watakatifu, ondoleo la dhambi, kiama ya mwili na uzima wa milele. Amina. Tuketi ili niweze kutoa nafasi hii kumkaribisha katibu wa kanisa ili akaweze kutuletea matangazo.
Bwana asifiwe kanisa. Praise God church. God is good and all the time. Salimia jirani yako, umkaribishe katika ibada ya siku ya leo. As we appreciate all men in black and white, you are looking wonderful. We really appreciate you because you are the pillars in this house. And thank you for the good job that you have done in the entire week during your week. Nataka kuwakaribisha kwa niaba ya chama cha kanisa. Niseme kwa majina ni Muthoni Muchiri na mpenda Bwana kwa sababu ya kuniokoa. Kwa niaba ya chama cha kanisa nichukue nafasi hii kuwakaribisha rasmi katika ibada ya siku ya leo. Mjihisi mko mahali panapofaa tunapoabudu pamoja. Vile vile nimtambue our retired Reverend Kamande for being with us in this day, and our elders, mjihisi mko mahali panapofaa tunapotarajia kutoka kwa Mungu wetu. Our online viewers, we also welcome you so that you may join in this service. Our order of service, ibada yetu ya kwanza inaanza saa 3 asubuhi mpaka saa 4 na dakika 20, na ibada yetu ya pili saa 4:30 mpaka saa 7 mchana. Klasi zetu zinaendelea kama ifuatavyo. On Wednesday, Bible study kuanzia saa 12 asubuhi mpaka saa 1:30 asubuhi. On Thursday, siku yenye imetengwa ya kuona wachungaji wetu kwa jambo lolote lile. Kwa hivyo kama ungetaka kuwaona, siku ni Thursday kuanzia saa 3 asubuhi. On Fridays, maombi inakuanga hapa kanisani kuanzia saa 12 mpaka saa 1:30 jioni. On Saturday vile vile tuko na classes za dedication. Kama uko na mtoto mwenye unataka akuwe dedicated, it is on Saturday kuanzia saa 3. Kama hujaandikisha mtoto wako, vile vile unaweza ukatuona ndio tukaweze kukuandikisha kwa wachungaji wetu so that you may be able to join the class that is ongoing. Kama venye tumetangaziwa na tumearifiwa na liturgist, today is the climax of our women, I mean of our men fellowship week. Wacha tuwapigie makofi kwa sababu they have been there na wamejukumika katika hiyo wiki yao, and even as they climax today, we pray that God shall be together with us. Kama chama cha kanisa tunataka kuwashukuru nyinyi nyote kwa sababu ya kushikilia familia ya Mr. and Mrs. Gishimo wakati walikuwa wamempoteza mama yao. Thank you for your finances and even being there during the burial. You came in large numbers. May our good Lord bless you, na tuendelee kushikiliana hivyo hivyo. Last Sunday, we alerted you of the intention ya chama cha kanisa ya kuwa tunataka kuwa tunaombea watoto wetu before waende kwa madarasa yao. It is now confirmed this will start the first Sunday of April. Kwa hivyo tukikuja tuwe tunakuja mapema na tunaingia na watoto wetu hapa kanisani, wanaombewa kwanza, alafu wanaenda kwa madarasa yao, so that we minimize the interruptions of their learning behind. Kwa hivyo it shall start first Sunday of the month of April, that is on 5th. Let us mark our calendars. We shall be coming in here as we report in the morning with our children. Wanaombewa kwanza, alafu wanaenda kwa madarasa yao. That will help our teachers so that they are able to have a smooth flow without interruptions in the course of the day. Kwa hivyo tutii hayo na tuendelee kuombea jambo hilo so that it shall flow the best way possible. Next Sunday 29th tutakuwa na kikao cha Parish Council. Kwa hivyo wanakamati wote wa Parish Council tutakuwa na kikao hapa kanisa, hapa kwa hall, that is Zimmerman Church. So let us note and prepare accordingly. Vile vile jambo la mwisho ni kama venye tulikuwa tumetangaza last Sunday that we want to do a survey of our church, of where we are and where we intend to go. This was supposed to be done last Sunday, lakini tukaangalia tukaona hatuna quorum ya kufanya hiyo jambo. Na kwa sababu hatutaweza kuisongesha tena, tunataka kuifanya siku ya leo. Na nikimaliza matangazo haya, nataka kumwalika Bwana Joshua, who is leading the team that is doing the survey, so that he may come here together with the rest of the team, so that they are able to distribute the papers to all of us. And it is a 30 minutes exercise. Your very honest opinion is what is required. Your very honest opinion, how you feel, is what we want you to feel in those forms, so that we can be able to plan the way forward. Kwa hayo, nataka kumwalika Bwana Joshua together with the team so that they may be able to distribute the papers to us and the pens. And we take the shortest time possible, that is 30 minutes, to fill the forms, give back the forms, and we proceed with the service. Mkuwe na wiki njema yenye imejawa na baraka za Mwenyezi Mungu.
Your honest opinion will be the best for us. Thank you.
Number or anything. Just filling in the questions as they are. Sasa, thank you.
Tunapowakaribisha watoto wote ili wakuje waombewe. Watoto wote pamoja, Sunday School, Brigade, Junior Youth wote na watoto wachanga wote wakaribia ili tuwe nafasi ya kuwaombea. Praise and worship, mtupee wimbo wazazi tusimame.
Tupigie Bwana makofi. Wasimamao imara ni kama mlima Zayuni, hawatatingizika milele. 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 Oh, wasimamao imara ni kama mlima Zayuni, hawatatingizika milele. Oh, wasimamao imara ni kama mlima Zayuni, hawatatingizika milele. Oh, wasimamao imara ni kama mlima Zayuni, hawatatingizika milele. Wasimamao imara ni kama mlima Zayuni, hawatatingizika milele. Oh, milele, oh, milele. Hawatatingizika milele, oh, milele, milele. Hawatatingizika milele. Oh, wasimamao imara ni kama mlima Zayuni, hawatatingizika milele. Wasimamao imara ni kama mlima Zayuni, hawatatingizika milele. Oh.
Mwenyezi Mungu, tunakushukuru kwa sababu wewe ni Mungu. Unatufahamu maisha yetu, ndiposa watuambia tusighadhabike. Asanti kwa kutupa neema yako, asanti kwa kutufanya tuwe uhai, asanti kwa kutuleta katika hili nyumba liitwalo kwa jina lako. Utukufu na uwe ni wako, baraka zako zizidi kumiminika kwetu. Tunakushukuru kwa sababu ya hawa watoto, unawafahamu, una mpango mzuri kuhusu maisha yao. Tuwakabidhi mikononi mwako, tuwakuomba na kukusihi uzidi kuwaongoza na kuwalinda na kuwatenda mema. Pia tuwakuomba na kukusihi uwape hekima na maarifa ili wakue wakijua ya kwamba wewe yu Mungu unayeona kila pahali, na wakikutegemea utazidi kuwaongoza. We plead with you to have mercy upon them, O God. We plead with you to bless them, to extend their territories, to protect them from evil that would bring grief. And above all, we pray that thy angel may be upon them, that you may guide them during the day and night. Even when they go to school, may you be with them, O God. May thy grace be sufficient unto them. May you instill in them wisdom, knowledge, and understanding, and even the spirit of discernment, so that they may grow as God-fearing children. Hear us, O God. Bless them. Extend their territories. Protect them always. And whenever they call upon your holy name, may you respond unto their call in a positive way. Hear us, dear Father. We also pray for their parents. We prayed with you to support them and to provide unto them the finances that is needed so that they may be able to nurture them and to cater for them in the best way possible. Hear us, dear Lord, for we pray believing and trusting in Jesus' mighty name. God bless you. Hallelujah. Amen.
Hapo wagoja watoto warudi kwa madarasa, tutaingia kipindi ya kumsifu Bwana, na nitaomba wanarika kama muko, nitawapea wanarika wafuatwe na kwaya, alafu men fellowship ndio waweze kutuongoza praise and worship. Wanarika kama muko tayari, mkuje msifu Bwana.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Praise God. Tunashukuru Mungu kwa huu wakati ambao ametupa. Na tutaenda kuwaimbia wimbo. Bwana wa mabwana, Mungu wa miungu, Baba pokea sifa, hakuna kama wewe. Bwana wa mabwana, Mungu wa miungu, Baba pokea sifa, hakuna kama wewe. Bwana wa mabwana, Mungu wa miungu, Baba pokea sifa, hakuna kama wewe. Bwana wa mabwana, Mungu wa miungu, Baba pokea sifa, hakuna kama wewe. Bwana wa mabwana, Mungu wa miungu, Baba pokea sifa, hakuna kama wewe. Bwana wa mabwana, Mungu wa miungu, Baba pokea sifa, hakuna kama wewe. Unaweza, unaweza, unaweza Bwana, unaweza, hakuna kama wewe. Unaweza, unaweza, unaweza Bwana, unaweza, hakuna kama wewe. Unaweza, unaweza, unaweza Bwana, unaweza, hakuna kama wewe. Bwana wa mabwana, Mungu wa miungu, Baba pokea sifa, hakuna kama wewe. Bwana wa mabwana, Mungu wa miungu, Baba pokea sifa, hakuna kama wewe. Bwana wa mabwana, Mungu wa miungu, Baba pokea sifa, hakuna kama wewe. Bwana wa mabwana, Mungu wa miungu, Baba pokea sifa, hakuna kama wewe. Unaweza, unaweza, unaweza Bwana, unaweza, hakuna kama wewe. Unaweza, unaweza, unaweza Bwana, unaweza, hakuna kama wewe. Unatosha, unatosha, unatosha Bwana, unatosha, hakuna kama wewe. Unatosha,
Hapo wagoja wanakwaya waweze kuingia.
Wao tuwapigie makofi mazuri. Sitaacha kumsifu, sitaacha kumwabudu kwa mwili wangu, hata kwa akili, kwa mwili, hata mwili zote wamesema watamtumikia Bwana, na ikaweza kuwa hivyo. Bwana Mungu na akawasaidie. Tuwaongeze makofi mazuri. Tunanenda kukaribisha Men Fellowship ili walete wimbo wao kuja wamsifu Bwana, kisha watatuongoza na praises. Men Fellowship, wakati ni wenu. Na hapa ni kumsifu Mungu. Hapa ni kumsifu Mungu. Karibuni nyote. Karibuni nyote. Na watu wakuwe na nafasi. Tutasifu Bwana leo. Wakati ni wetu, Sunday ni yetu, siku ni yetu. Tukuwe na space mzuri, kwa sababu tukimaliza haya hatutaketi, tutaendelea na praises. Upande huu nasikia wanaona wamefinyana sana. Tusongee hapo, tu occupy space yote hapo mbele. Tusifu Bwana.
Thank you, thank you. Mr. Mungai. Thank you. Wainaina.
Bwana asifiwe. Haleluya. Yes. Tukoina nĩ mũkũgoca. Athuri me sawa. Mahũrĩre irũhĩ. Makofi ya juu twende. Na nĩ mũkũrũga.
Arĩa mamenyanĩte na Mwathani wao marĩkaga maũndũ mothe maũcamba ningĩ ciama na morirũ imarũmagĩrĩre tondũ Roho Mũtheru atũraga thĩinĩ wao tũkamũkĩra hinya, tũkamũkĩra hinya, tũkamũkĩra hinya, roka igũrũ ritũ tũkamũkĩra hinya, tũkamũkĩra hinya, tũkamũkĩra hinya, roka igũrũ ritũ.
Oya ũguo ũguo. Aya. Makofi ya juu. Twende. Mũgathiĩ ũguo. Wazeni ũguo, wazeni ũguo, ũguo. Ikinya rĩmwe ũguo, ikinya rĩmwe ũguo. Nĩ mwainaga. Nĩ ta mwauna kagoti ũmũthĩ.
Ũkanjoera ũgathambia nĩkathera etĩkĩrĩka harĩ we na nawe ndiĩ njetereire gatũrũme ka Ngai. Wĩkaima nĩ mothe ũguo nĩguo niĩ njũĩ nĩ itho wakwa mũrũmu nowe niĩ njũthĩrĩirie ndakũnengera ngoro ĩno ta igongona itheru na nawe niĩ njetereire gatũrũme ka Ngai.
Aya, twende, twende. Inama. Agua, inama. Inama ni. Akota. Akota.
Ngai
Makofi ya juu. Twende. Na nĩ mũkũina rĩu. Thigari.
Kwĩna rũĩ mĩtaro nĩkenagia itũũra rĩa Ngai ũcio wĩ igũrũ aikara gatagatĩ-inĩ karĩo kwenyenyeka rĩtigĩkĩenyenyeka reke guoko gwaku kũndware na kũnginyie kũrĩa gũtarĩ ũgwati njegeke-inĩ yaku ndingĩona ũru ĩrĩcimairaga ndĩithĩte reke guoko
Makofi ya juu. Na kũnginye.
kũndware na kũnginyie kũrĩa gũtarĩ ũgwati njegeke-inĩ yaku ndingĩona ũru ndĩrĩcimairaga ndĩithĩte ho.
Wapi kelele?
Kaba kwa Ngai
Wewe kwenda, wewe kwenda.
ngoro yakwa ĩratherũka gĩkeno nĩkũmenya nĩanyitĩte na guoko acio metuĩte thũ ciakwa tũhũ ndunyũkithia mwanangĩko-inĩ wao reke guoko gwaku kũndware na kũnginyie kũrĩa gũtarĩ ũgwati njegeke-inĩ yaku ndingĩona ũru ndĩrĩcimairaga ndĩithĩte ho reke guoko gwaku kũndware na kũnginyie kũrĩa gũtarĩ ũgwati njegeke-inĩ yaku ndingĩona ũru ndĩrĩcimairaga ndĩithĩte ho.
What? Agua, agua, agua. Agua. Athuri nĩ mathire. Thoni nĩ ciathire rĩ tũinei.
Jehova mũthiririko mũrũmu arĩa athingu moragĩra gwaku nĩũtigĩtie handũ ha kwĩhitha njegeke-inĩ yaku ndingĩona ũgwati ĩreke guoko gwaku kũndware na kũnginyie kũrĩa gũtarĩ ũgwati njegeke-inĩ yaku ndingĩona ũru ndĩrĩcimairaga ndĩithĩte ho reke guoko gwaku kũndware na kũnginyie kũrĩa gũtarĩ ũgwati njegeke-inĩ yaku ndingĩona ũru ndĩrĩcimairaga ndĩithĩte ho.
Wapi kelele? Gĩkũrinũ, gĩkũrinũ, gĩkũrinũ. Agua. Wacha hivi, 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 hivi.
Cheza cheza.
Zunguka, zunguka, zunguka. Wapi kelele Yesu? Ita hapo, ita.
Elijoririe na bali Ngai wanyu athiĩte kũ mũtinda mũthĩ Na kũmũigua Mwathani tũhotithie ũgũtua nĩwe Ngai ũhane o ta Elija ũrĩa warĩ wa tene.
Aya,
Mwathani tũhotithie ũgũtua nĩwe Ngai ũhane o ta Elija ũrĩa warĩ wa tene.
Mwenzako hivi, angalia mwenzako hivi. Bariki. Bariki mwenzako. Bariki mwenzako.
Jesũ arire arutwo ake mũrekia ta mbũri gatagatĩ-inĩ ka njũi nĩguo mũgĩe na ũũgĩ. Mwathani tũhotithie ũgũtua nĩwe Ngai ũhane o ta Elija ũrĩa warĩ wa tene.
Tuendelee.
Mwathani tũhotithie ũgũtua nĩwe Ngai ũhane o ta Elija ũrĩa warĩ wa tene.
Twende, twende. Wako hivi. Twende. Continue.
Tigagai gwĩtigĩra oragia mĩĩrĩ acio matingĩkĩhota kũraga mĩoyo yanyu.
Ina, ina.
Mwathani tũhotithie ũgũtua nĩwe Ngai ũhane o ta Elija ũrĩa warĩ wa tene.
Ina ũguo. Ina ũguo.
Mwathani tũhotithie ũgũtua nĩwe Ngai ũhane o ta Elija ũrĩa warĩ wa tene.
Haya. Twende. Ũguo.
Tigagai gwĩtigĩra oragia mĩĩrĩ no acio matingĩkĩhota kũraga mĩoyo yanyu.
Haya.
Mwathani tũhotithie ũgũtua nĩwe Ngai ũhane o ta Elija ũrĩa warĩ wa tene. Mwathani tũhotithie ũgũtua nĩwe Ngai ũhane o ta Elija ũrĩa warĩ wa tene.
Shika mwenzako namna hii. Mshike. Shike.
Nĩguo Ngai
Side. Makofi ya juu. Makofi ya juu.
ndĩnĩathamĩtie kanua gegothe nĩrameria rĩothe matetĩkĩtie makinya ndamarerwo atĩ nĩ akinyu na niĩ nĩkũhorera harĩ Jesũ. Horera, horera harĩ Jesũ, horera, horera harĩ Jesũ, horera, horera harĩ Jesũ, horera, horera harĩ Jesũ.
Wapi kelele Yesu? Luka, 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 Luka. Wanini, hanini, Luka, wanini.
Itũra nĩ ithagathagĩre arĩa atheru nawe nĩũkarĩingĩra wahotana nowe gũkũmĩrĩria ndũkamake wĩra ngoro yorere harĩ Jesũ. Orera, orera harĩ Jesũ, orera, orera harĩ Jesũ, orera, orera harĩ Jesũ, orera, orera harĩ Jesũ.
Wek, nĩtũkũina. Kwa Ngai nĩ kwega. Kwa Ngai nĩ kwega. Ugai kwa Ngai nĩ kwega. Kwa Ngai nĩ kwega.
Ĩyo na thĩ ĩno ĩkĩmena ndingĩmaka nĩ
Ngai ti kwega. Tondũ nguo ũguo ngwendaga maũndũ nginya magoti nĩ mathaa matũcerithĩria. Maranjĩrire atĩrĩrĩ, nĩ tũkũina ũmũthĩ. Tiguo? Yes. Na Ngai witũ nĩ mwega, tiguo?
Ndio, tusifu Bwana, leo ni siku yetu, tumsifu Bwana sana.
Aya, gwa mbere ya Ngai rĩu.
Aya.
Wĩtware mbere ya Ngai mwarie nake. Mwĩre nĩ kũhotanire mbara ya wiki ĩyo yothe.
Rĩrĩa ndagũmĩirwo nĩ mbara nditũ mũno, nĩndabatarire hinya wa mwanya hotane. Ndamenya we nĩwe hinya ũrĩa mũnene mũno, ngĩiyũrwo nĩ thayũ ngĩkwĩhokera ũhotani. Jesũ nĩngwendete
Bara mũnene, bara ciakwa ciothe ũruaga ũkahotana.
Mbara mũnene, mbara ciakwa ciothe ũrũaga ũkahotana. Jesũ nĩngwendete mũrũi mbara mũnene, mbara ciakwa ciothe ũrũaga ũkahotana.
Wĩre Ngai ũguo, nĩacirũĩte ciothe. Kũrĩ marakuire na kũrĩ angĩ marakuire mũthenya wa ira ũtukũ.
Aya.
No we nĩohetwo muoyo. Nĩakũrũĩire mbara ĩno.
Yarĩ mbũtũ nene na yabangĩte kũnina, ngĩmenya we Ngai ngĩkwĩhokera ũhotani. Baba watũmire mokanĩrĩre o ene, thũ ciakwa ciaũrĩirwo cirĩ o mbere yakwa. Jesũ nĩngwendete mũrũi mbara mũnene, mbara ciakwa ciothe ũrũaga ũkahotana. Jesũ nĩngwendete mũrũi mbara mũnene, mbara ciakwa ciothe ũrũaga ũkahotana.
Mũrũi bara mũnene, bara ciakwa ciothe ũrũaga ũkahotana.
Oh, Jesu nĩngwendete mũrũi mbara mũnene,
Bara ciakwa ciothe ũrũaga ũkahotana.
yothe
Mawi Ngai gũtirĩ ũngĩ tawe igũrũ na thĩ, Mwathani mwega na mũigua tha. Nĩ tũgũgũtĩĩa mĩaraho ya ũmũthĩ, Ngai mwega na mũtugi, nĩ tondũ nĩ ũtuĩkĩte Ngai igũrũ rĩ mĩtũrĩre itũ, Mwathani mwega na mũigua tha. Kuma rĩrĩa twatiganire mũthenya wa Sunday kĩgongona kĩa ũthingu, nĩ tuonete guoko gwaku kwĩ hamwe na ithuĩ, Mwathani. Nĩ tumagarĩte ng'endo tofauti kĩgongona kĩa ũthingu, nĩ tũthiĩte Jehova na tũgacoka, Mwathani mwega na mũigua tha. Tũtiroya ũndũ ũcio tarĩ kawaida kĩgongona kĩa ũthingu gũtũhe nafasi na tũingĩre thĩinĩ wa nyũmba yaku mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ tũragũtĩĩa na tũgagũcokeria ngatho, Ngai. Amũkĩra ngumo na ũgoci, Ngai mwega na mũigua tha. Twanyitanĩra Jehova na athuri arĩa 24 tũkiuga gũthera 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 nĩwe kĩgongona kĩa ũthingu. Ciũmbe iria ciĩ igũrũ matu-inĩ, Mwathani mwega na mũigua tha, cigĩthiũrũrũka gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene, Ngai mwega na mũtugi, maraina atĩ gũthera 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 nĩwe kĩgongona kĩa ũthingu. Gatũrũme kaiyũirwo nĩ tha, nĩ twagũtĩĩa, Ngai mwega na mũigua tha, nĩ tondũ Mwega na mũtugi Jehova, nĩ twambararia Jehova rĩtwa rĩaku igũrũ rĩ marĩtwa marĩa mangĩ mothe Mwathani. Nĩ tuonete guoko gwaku gũgĩtũhotanĩra Mwathani na mũigua tha. Nĩ ũtuĩkĩte hinya witũ Ngai mwega na mũtugi. Ithuĩ tũrĩ athuri a Zimmerman, tũtingĩrira gũkorwo twĩtanĩtio nawe kĩgongona kĩa ũthingu, tũtingĩrira gũkorwo tũkũĩ Ngai mwega na mũtugi. A mũthingu na mũigua tha, twĩna gĩtũmi gĩa gũkwĩra nĩ wagĩrĩire Jehova. Gĩtĩkĩre kuoya ngatho citũ Mwathani kuma ngoro-inĩ citũ kĩgongona kĩa ũthingu. Nĩ twagũtĩa Mwathani, nĩ twakwĩnyihĩria Ngai mwega na mũigua tha, nĩ tondũ ũrĩ mwega na mũtugi. Amũkĩra ngumo na ũgoci kĩgongona kĩa ũthingu, tũtingĩriganĩrwo nĩ gũgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa kanitha ũyũ witũ wa ACC&S Mwathani. Nĩ ũtuĩkĩte hinya witũ kĩgongona kĩa ũthingu kumanio harĩa kĩama kĩnene Ngai mwega na mũtugi. Jehova nĩ ũtũhotanĩire Ngai. Arĩa wonire Mwathani magĩrĩire matuĩke atongoria kanitha ũyũ kĩgongona kĩa ũthingu, nĩ tũgũgũcokeria ngatho nĩ tondũ wao Mwathani, tũkĩmahoera ũũgĩ ũrĩa umanaga kũrĩ kĩgongona kĩa muoyo. Wĩtĩkĩre kũmatongoria Jehova mwega na mũtugi magĩtua matua ma gũtongoria kanitha ũyũ Jehova. Reke guoko gwaku kuonekage igũrũ rĩao Mwathani, reke matikanatue na ũrĩa moĩ Ngai, ĩndĩ hinya waku ũtũre wonekanĩte thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ twacokia ngatho Jehova tondũ wa pastor ti kĩgongona kĩa ũthingu arĩa ũhete Mwathani wathĩrĩri Jehova igũrũ rĩ kanitha ũyũ Mwathani, matũrĩithagie kĩgongona kĩa ũthingu. Nĩ twamahoera ũũgĩ Ngai mwega na mũigua tha, hinya ũrĩa umanĩte na kĩgongona kĩa ũthingu ũmatongoragie Ngai mwega na mũtugi. Rĩrĩa Jehova megũtũrĩithia Mwathani mwega na mũigua tha, maheage roho waku mũtheru Mwathani, na ũkamatongoragia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ twarehe bũrũri witũ wa Kenya moko-inĩ maku kĩgongona kĩa ũthingu. Ngai mwega na mũigua tha, we nĩwe watũheire bũrũri ũyũ Ngai mwega na mũtugi, ũkĩona rĩ wega twĩtanio naguo Ngai mwega na mũigua tha. Gĩtĩkĩre Mwathani mwega na mũtugi kũigua mathana maitũ mũthenya wa ũmũthĩ. Wĩtĩkĩre Mwathani gũtũninĩra ikuũ iria ironeka bũrũri ũyũ witũ Mwathani mwega na mũtugi. Wĩtĩkĩre gũtũhotanĩra bũrũri ũyũ witũ wa Kenya Mwathani. Ũtongoria wa bũrũri ũyũ Mwathani twaũneana moko-inĩ maku. Nĩ tũramahoera ũũgĩ ũrĩa umaga na kũrĩ we Mwathani, nĩ amu mathiĩ na ũrĩa moĩ Ngai mwega na mũigua tha. A mũthingu tũtigũkinyanĩra ũrĩa wendete Ngai, nĩkĩo twamaneana na kũrĩ we Jehova. Wĩtĩkĩre kuoya ithenya rĩaku igũrũ rĩ mĩtũrĩre yao Mwathani. Wĩtĩkĩre kũmahe ũũgĩ wa gũtongoria kĩgongona kĩa ũthingu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Arĩa othe mahetwo ũigĩrĩrĩki thĩinĩ wa ũtongoria wothe Mwathani, nĩ twamahoera ũũgĩ waku Jehova, nĩ twamahoera ũkirĩrĩria Ngai mwega na mũigua tha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Amũthingu twathengerera gĩtini gĩaku gĩa tha mĩaraho ya ũmũthĩ, tũkĩririkana mĩciĩ itũ Ngai mwega na mũtugi. Amũthingu nĩ ũĩ hatarĩ mĩciĩ hatirĩ kanitha kĩgongona kĩa ũthingu, na tondũ ngoma nĩ ĩhotorete kwagagia mĩciĩ kĩgongona kĩa ũthingu, nĩ tuokĩrĩra roho ũcio Ngai mwega na mũtugi. Twahanda mĩciĩ itũ Mwathani moko-inĩ maku Ngai mwega na mũthingu, kũrĩa ngoma atangĩhota kũmĩkinyĩra kĩgongona kĩa muoyo. Naguo roho ũrĩa warahũkĩte wa gũtũma kũgĩa na divorce thĩinĩ wa mĩciĩ Mwathani, twaũkũmithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Twagithia kĩene roho wa ndigano thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twarũgamia kĩgongona gĩa thakame ya Jesu ĩthamake thĩinĩ wa mĩciĩ itũ, ĩthamake thĩinĩ wa ihiko citũ Ngai mwega na mũigua tha. Hota ciana iria tũhete Mwathani, wĩtĩkĩre gũcirathima Ngai mwega na mũigua tha. Amũthingu ĩtĩkĩra gũtũhe ũũgĩ Mwathani rĩrĩa tũracirĩra Ngai, ĩtĩkĩra gũtũhe ũũgĩ wa gũcirĩithia kĩgongona kĩa ũthingu, nĩ amu twathiĩ ũrĩa tũĩ Mwathani tũtigũkinyanĩra nĩ ũndũ wa ũgoci wa rĩtwa rĩaku Jehova. Nĩ twagũtĩa kĩgongona kĩa ũthingu nĩ tondũ nĩ wĩkĩte maũndũ ma magegania Mwathani. Nĩ tuonete guoko gwaku Jehova mwega na mũtugi gwata mawĩra-inĩ maitũ Mwathani mwega na mũigua tha. Amũthingu nĩ twagũtĩa Mwathani nĩ tondũ ndũriganĩirwo nĩ ithuĩ Ngai. Nĩ twaririkana arĩa Mwathani makuĩrĩirwo, twamahoera thayũ kĩgongona kĩa ũthingu, mahe ngoro cia gwĩtĩkĩra atĩ ũguo nĩguo gũthiĩte Mwathani, no mahe kũiganĩra Ngai. Tuĩka Ngai wao igũrũ rĩ mĩtũrĩre yao Mwathani, ũthiage kũmacerera Mwathani, ũkamaheaga thayũ Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Kwĩna ngiri nyingĩ ikomete mathibitarĩ Ngai mwega na mũigua tha. Amũthingu tambũrũkia guoko gwaku kwa ũhonio igũrũ rĩao. Oya ithenya rĩaku Jehova igũrũ rĩa ũgima mwega wa mwĩrĩ Mwathani. Ĩtĩkĩra Mwathani kuoya ithenya rĩaku Jehova, ũmahutie na guoko gwaku kwa ũhonio Ngai, matuĩke a gũkinyanĩra Jehova, mĩĩrĩ yao ĩcokererie hinya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Weka ũguo gocwo na wambarare kĩgongona kĩa muoyo.
Nĩ twehitha moko thakame-inĩ yaku Ngai mwega na mũigua tha, arĩa tũtangĩonwo nĩ thũ Ngai mwega na mũtugi. Rĩrĩa tũgũthiĩ Jehova mawĩra-inĩ maitũ Mwathani, reke hinya waku ũgatũtwaraga Jehova, reke wega waku ũgatũtwaraga Ngai, nĩ tondũ ũrĩ mwega na mũigua tha. No mĩbango ĩrĩa yarahũrĩtwo barabara-inĩ Jehova ya gũtũma kũgĩe na accident Ngai mwega na mũigua tha, roho wa kũnyua thakame mabarabara-inĩ maitũ Mwathani, nĩ twawagithia kĩene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Twamomora wĩra mothe mũru wa caitani, magongona marĩa marutĩtwo nĩ devil worshiping, kĩgongona kĩa ũthingu mabarabara-inĩ maitũ Ngai, nĩgetha kũgĩe ũitĩkangi wa thakame, nĩ twamagithia kĩene mũthenya wa ũmũthĩ. Tũrũgamia kĩgongona gĩa thakame ya Jesu gĩgitĩre barabara citũ cia Kenya Mwathani, gĩtĩkĩre gũtũrĩithia Mwathani mwega na mũigua tha, ngari iria twĩhũthagĩra kĩgongona kĩa ũthingu mũthingu cũthĩre tũrutĩte mbeca mĩhuko Mwathani, ũgatũhe hinya Mwathani wa gũthũkũma tũkagũra ngari Mwathani, itikanatuĩke maithori kũrĩ ithuĩ kĩgongona kĩa ũthingu, itikanarehe ikuũ mĩtũrĩre-inĩ itũ Mwathani. Reke Jehova itũtũrie Mwathani, tũrĩa tũcikeneire Ngai, nĩ tondũ nĩ wendi waku Mwathani. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Amũthingu twĩhotha moko-inĩ maku mũthenya wa ũmũthĩ, tũkĩhoya tũtongorie Jehova maũndũ-inĩ maitũ mothe Ngai, tũkĩhoya ũtuĩke wega Mwathani, no tũrathime Jehova, ũtũtheremie kĩgongona kĩa ũthingu, reke tuonage wega waku Jehova igũrũ ritũ. Tũtũre tũrahĩte mawĩko maku Mwathani, weka ũguo ũrogocwo na ũrotĩĩka. Nĩ twaneana mũheani wa kiugo moko-inĩ maku Mwathani Jehova, mũhũthĩre ta coro kĩgongona kĩa ũthingu, atũkinyĩrĩrie ndũmĩrĩri ĩrĩa wende na mũigua tha. Reke Jehova ũhingũre matũ ma ngoro citũ Mwathani, amũthingu tũigue ũrĩa wendete, amũthingu tũrĩithie na tha ciaku na ũtugi waku, nĩ ũndũ wa ũgoci wa mũrũguo Jesu. Twahoya twĩtĩkie atũigua na nĩ ũgũtũhingĩria nĩ ũndũ wa ũgoci wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Mwana na Roho Mũtheru, nĩ twahoya na twetĩkia. Amen.
Asante sana, tuwapigie makofi, tupigie Men Fellowship makofi mazuri. Wanapoketi, naomba tuwekewe wimbo wa nambari 30 ili tuweze kumtayarisha naye tuletea neno ya siku ya leo, Mwamba Mwenye Imara. Naomba tuwekewe hiyo wimbo. Tutaimba stanza ya kwanza, ya pili na ya tatu. Mwamba mwenye, tusimame. Mwamba mwenye imara, kwako nitajificha, maji hayo na damu yaliyotoka humu ni safi na dhambi, hunifanya mshindi kwa kasi zote pia sitimizi sheria, nijapofanya bidii nikilia na kudhi, hayaishi makosa, ndiye wa kuokoa, sina la mkononi, naja msalabani, nilitubu nifike, ni mnyonge nishike.
Nyonge nishike ili mchafu naja nioshe nisijapa.
Ketini, ketini tuombe. Mwenyezi Mungu uishie milele, tunakushukuru kwa kutupa uhai. Neema yako iko juu yetu, naye Roho wako Mtakatifu ako ndani yetu na anazidi kutuongoza, na utukufu uwe ni wako. Sema nasi ewe Bwana kwa kunitumia mimi mtumishi wako, ili niseme kulingana na mapenzi yako, na ni katika jina la Kristo Yesu tunaomba. Haleluya. Bwana asifiwe. Huenda kuna wageni, na ni kweli kwa muda wa miaka kadha wa kadha ambayo imepita, najua kuna wageni wameingia hapa.
Langu jina ni Kamande Kinuthia, na ukinibatiza uniite Yusufu, sawa sawa tu. Zaidi ya yote, Yesu ni Bwana na ni Mwokozi wa maisha yangu. Ningependa kuleta salamu kutoka kwa bibi yangu, sababu aliniambia nikija nisalimie kanisa la Mungu. Mmezipokea? Haleluya. Bwana asifiwe. Na furaha kuwa kati yenu. Wakati wazee walikuwa wakiimba ama wanaume, I sensed the Spirit of God at work and on move. Wakati Roho wa Mungu anafanya kazi, wale wanao Roho wa Mungu ndani yao wanasikia kuna mabadiliko yanaanza. Na hiyo ni kumaanisha ya kwamba ikiwa Roho wa Mungu yuko ndani yetu na akituongoza, basi lazima tupate baraka zitokazo kwake. Amen. Hallelujah. Theme ama kichwa cha mahubiri yangu ni mwito. Mimi kuja hapa niliitwa na mtu fulani ambaye ni mchungaji wenu, na nikaitika. Akanipa ujumbe ambao walikuwa nao, akaniuliza utapatikana siku hiyo? Nikamwambia ndiyo mchungaji, nitakuja. Nataka kumaanisha ya kwamba panapo mwito kuna watu wawili ambao wanazungumza. Hata wakati ulipomuona mpenzi wako, hukunyamaza tu. Ulimuona ukasema hi hi, mambo yakaanza hapo. Kama angekosa kusema neno lolote, ungemwacha aende zake na wewe uende zako. Mambo yakaanza hapo. Lazima kuwe mwenye kuitana na mwenye kuitwa. Mungu ambaye ametuleta hapa ni mfalme wa wafalme, ni mwenye nguvu zaidi ya wote, na utukufu wake sio utukufu wa binadamu. Anajua chochote tunachofanya. Maisha yetu yako kwenye mipango yake. Na ulipokuja hapa duniani, hata mimi nilipokuja hapa duniani, alinifahamu kwa majina yangu. Mambo ya mwito yalianza katika shamba la Edeni. Wakati Mungu alipomuita Adamu, akamuuliza Adamu, Adamu, uko wapi? Naye akasema niko hapa lakini niko uchi. Hebu fikiria ukimwona mtu ambaye yuko uchi, unadhania nini? Mawazo yako anakuambia huyu mtu pengine mwenda wazimu, anataka usaidizi wa aina fulani. Na uchi wa binadamu unajulikana kwa dhambi anazofanya. Kiroho ukiwa uchi, uko kwenye dhambi na huwezi kujitoa humo usipotolewa na Mungu. Aliposema niko uchi, Mungu akajua sasa nitashughulika mambo yako. Kisoma Genesis chapter 3, hiyo mambo yote utapata hapo. Kuwa uchi kwake kulimletea shida mpaka wakati Yesu alipokuja. Nabii Musa alipokuwa akichunga kondoo za babake Yethro, aliona msitu ambayo ilikuwa ikitoa moto, lakini haikuchomeka. Akakaribia. Alipokaribia akasikia sauti ikisema, Musa, Musa, hebu nisikize. Macho yangu yanaona ile shida iko Misri. Naona vile watu wanasumbuka. Nataka kuwaokoa. Na wewe ndiye nitakayetumia uende ukawaokoe. Pia naona, nasikia kilio walicho nacho. Kisikia mtu analia, inamaanisha ako na shida fulani. Mtu halii tu ati alie. Hakuna raha ya kulia hovyo hovyo. Anapolia anapiga, wengine wanapiga nduru. Kwa hivyo wana wa Israeli wakiwa Misri walilia kwa kutaabika. Huenda hata siku ya leo watu wanalia na Mungu anaona. Na baada ya kuona, ameamua watumishi wake na wameanza kusema, hey, hivi sivyo inavyofaa. Viongozi mbona mwawatusi wenzao, wenzenu? Hii ni kuwa uchi. Hakuna haja muwe uchi. Matusi haifai, haitengenezi chochote. Karibieni mzungumze, kwa sababu nchi inawatarajia.
Mnahitajika katika nchi. Wachungaji waliitwa, walisikia mwito wa Mungu kuwaambia, hey gentlemen, wake up. It's not time to sleep. Things are falling apart. Speak it out, whether they like it or not. Hello? Lazima viongozi wazungumze, kwa sababu hii ni mwenendo mbaya. Hakuna haja. Niliona hiyo picha kama ni mwanamume na mwanamke wameshaoa, sasa wamekasirishana, wametoka nje, wanaanza kutoana nguo. Wewe hata unajua wakati nilipokuoa, hiyo ni kama wenda wazimu. Lakini sauti ya Mungu imetoka ati haifai hivi na kufanya hivi ni makosa. Shida ni nyingi zinazoendelea, lakini wenye kumuita Mungu, Roho akishuka, maajabu yatatendeka. Amen. Mungu ni mwema. Musa aliitwa na kaitika, akaambia jitakase, kuna kazi nataka kupa, anza mwendo urudi Misri, uwaokoe hao watu, kwa sababu hao ni watu wangu. Mungu wetu yu hai na atatuokoa kutokana na dhiki ambazo tunakutana nazo, na tutakuwa zaidi ya washindi. Kwa text ambayo tumesoma, tuna watu watatu. Tuna Mungu, tuna mfalme na tuna nabii wa Mungu. Nabii wa Mungu ni Isaya. Binadamu ni mfalme aitwaye Uzia. Huyu mfalme aliongoza kwa muda wa miaka 52 years na alianza uongozi akiwa na 16 years. Kuna wakati alimheshimu Mungu na akamtii Mungu na akafanya ile consultation, na kumtii Mungu na kumheshimu Mungu kukamfanya abarikiwe, na nchi ambayo alikuwa akiongoza ikakuwa prosperous, ama ikasonga mbele, ikabarikiwa, kwa sababu when people worship God and adore him like God who is alive, they always receive his blessings. Amen. Yes. Lakini alifika kiwango akalewa na pombe ya uongozi, akawa mlevi wa uongozi. There is power and people are looking for power. I heard one man, gentleman, saying, we want power, nothing else. Lakini power ni nzuri, lakini ukiabuse, ukiitumia vibaya, hata wewe mwenyewe utakuja kujilaumu. Power comes from God, yes, but if you abuse it, you live to neglect. Therefore, whenever we ask for power, we should be very careful. Uzia akawa na power, akafika kiwango cha kutenda maovu. Lakini Biblia yasema wazi, in the year that King Uzziah died, now the prophet speaks, then I saw the Lord. Amen. Yaani wakati mfalme alipokufa akaondoka, huyu jamaa hakuwa amemuona Mungu. Alikuwa kwa shrine kama hii ama temple. Na akiwa pale akatazama mbele, kukawa na drama. There was a drama of some kind. Mbingu ikafunguka, akaona malaika watatu wakiwa na mabawa. Biblia inasema kuna yule ambaye alikuwa na mabawa kwenye mikono na mwingine kwa miguu na ingine ya kufanya atoke mahali alipokuwa. Malaika mmoja akatoka hapo akaenda akamguza Isaya mahali alikuwa. Na wale alipokwenda, alipofika hapo, hao wengine walikuwa wakisema He's holy, he's holy, he's holy. God's holiness, God's righteousness is above man's holiness. Utukufu wa Mungu sio kama wa binadamu. Kwa kusema kweli, God is holy. He is holy and he's always holy. And he's looking for holy people to come into his ministry so that they may be able to reach the unreachable. Alipokuja akiwa na makaa kutoka kwa holy and mahali wanaita Holy of Holies, akaja akiwa ameshika hiyo makaa, akapitisha juu ya mdomo ya Isaya. Isaya akatakaswa. Whenever you want to purify a metal, you use fire so as to know whether it is really gold or whatever. Akatakaswa. Alipofanyiwa hivyo, Verse 8 inasema sauti ikatoka juu. Na nataka nisome vile sauti ilisema. Kisha nikasikia sauti ya Bwana akisema, ni mtume nani? Ni mtume nani? Wapi? Anaitana ndiyo, drama imefanyika ndiyo, lakini imefanyika ili kuonekane mtumishi atajitolea aende akahudumu, akapelekee watu wa Mungu huduma. Sasa Isaya akajitokeza akasema, mimi niko hapa Bwana. Akaulizwa, uko tayari nikutume? Akasema, ndio Bwana. Wapendwa, siku hii ni siku kuu kwa ndugu wenzangu, na diposa neno lasema Mungu anataka kututuma na ni lazima tujitolee ili tupelekee wenzetu huduma, ujumbe, kwa sababu wanakufa kwenye dhambi. Nimeshukuru kuona wazee hapa wakiimba. Nikakumbuka vile wanafunzi wa Yesu walipokutana mlimani, na walipokuwa hapo mlimani walikuwa tatu, John, James and Peter. They were of the inner cabinet, serikali ya Yesu. Na walipopelekwa mlimani, Mungu akaleta Musa na akaleta Elijah. Naye Yesu akasimama katikati. Sauti ikatoka juu ikasema, huyu ndiye mwana wangu, huyu ndiye nampenda zaidi kwa sababu ananitumikia. Msikizeni, na mkimusikiza maisha yenu yatabadilika. Kukawa na nuru zaidi, hawa watume wakawa na furaha zaidi. Mmoja akasema, ewe Bwana, tafadhali usikubali turudi huko chini, tengeneza makao matatu tuishi hapa, kwa sababu hapa mambo ya mazuri sana, tuna furaha nyingi. Yesu akawaambia, hey, chungeni hapa, niliwaleta niwaonyeshe tu ati kuna mbinguni ambayo wanaoniamini watafika. Hiyo ni ishara kidogo tu. Rudini huko chini, muende mkapeleke ujumbe, muwahudumie watoke kwenye dhambi, waje kwangu, wanifahamu, wanikubalie maisha yao, naye Roho wangu aingie ndani yao, alafu waweze kunihudumia. Amen. Without the Spirit of God, we cannot be able to provide service. Service to God and service to man. Amen. We need the Spirit of God. Why? Because we are in this kingdom, but we are not of this kingdom. Na wakati tuko kwa hii kingdom, we should try to make this kingdom a small heaven where God would be glorified. Amen? Yes. And this is the reason why when we pray our Lord's Prayer, thy kingdom come, thy will be done here on earth as it is done in. Just imagine, how would it be if this earth would be, people would behave as if they are in heaven. Geographically, where is heaven? If you are told by one of your sons or your daughters, Dad, explain to me where is heaven? Geographically, what would you say? In simple words, heaven is God's dwelling place. It's neither north, nor south, nor east, nor west. It's God's dwelling place. And that is the place where we are longing to go after this life. Amen? But before we go there, we must provide good service to the creation of God. Sasa Isaya akasema, nirudi hapo, nitume Bwana. Baada ya kuitwa na kukubali, Mungu akamtayarisha kwa sababu alijua anamtuma kwenye shida nyingi sana. Hebu fikiria kuhusu ua la rose. Lapendeza sana na lavutia. Na wakati mwingi wakati wa harusi tunatumia hiyo lugha, hiyo ua kueleza vile maisha ya pendo yalivyo. Lakini katika rose kuna miba. Na hiyo miba wakati mwingine inakuchoma ili ujue ya kwamba maisha sio mkate na siagi. Sio nywee. Kuna matatizo katika maisha, lakini watu wanaishi kwa kuvumiliana, kuzungumza. Nimefurahia nini hii survey, hii karatasi ya survey ambayo umejaza. Inaonyesha ya kwamba viongozi wenu Wana confidence na nyinyi. Gĩkũyũ kiuga mũndũ eyonaga, ndeyonaga ũthiũ na ndeyonaga igoti. Hello? Nĩ ũkwĩrorete gĩcicio-inĩ na wona ũrĩa ũhana. Rĩu ũngĩũria ũrĩa ũhana ndũĩ. No niĩ nĩ ũranyona na niĩ ngakuona. Na ndingĩhota kwĩyona na haha, ona we ndũngĩhota kwĩyona na haha, nĩ kuonwo wonagwo. Na kĩroboto gĩtirĩ mũndũ gĩtangĩikarĩra atĩ tondũ ena thuti. No gĩgũtambe. Rĩu ũngĩkĩona gĩgĩtamba mũndũ ũcio wĩ hau rĩ, tiga kũhuha biringi. Hihinya ũrage, ndũgũthĩna. Na ũthiĩ rũge. Rĩu iroboto ikĩrĩ nyingĩ, na nĩkĩo mĩciĩ ĩna thĩna ĩ, tondũ wona kĩroboto rĩ, handũ ha kũraga rĩ, nĩ ndeto. Kanua kahutirio tondũ kanua nĩ koĩ gũthondeka na nĩ koĩ gũthũkia. Keragwo kendagia mũtwe. Tondũ mũndũ no arengwo ngingo nĩ ũndũ wa kanua ga sorry kũhũthĩra Gĩkũyũ. We must be very careful. We have been given responsibilities. We are leaders. Tũrĩ atongoria arĩ we mwene ĩrĩa ĩngĩ, na mũndũ ambagĩria ũtongoria gwake. Na nĩ ũcũthĩrĩirio nĩ arĩa ũratongoria. Ona wona cini no ciona kĩu reke ndigane nakĩo. Ona wona ciniĩ ng'ondu cikaraga ũguo no itigoga irima, tondũ ona ciniĩ no ciona nĩ cionaga. Rekei tũmenye atĩ wĩra ũrĩa Ngai atũhete tũũrute, na twaũruta tũtongoretio nĩ Roho wa Ngai, maũndũ no mekwagĩra. Halo, Bwana asifiwe. Maũndũ no mekwagĩra. Isaya nĩ arutire wĩra na akĩhunjia mũno, atuĩkaga he was a learned man, very influential politically. Nĩ ahotaga gũtonyana na atongoria, na athamakire ihinda rĩa athamaki atatũ, Uzia, Jotham na Hezekiah. Na nĩonire mũico wa mũndũ ũgwĩtwo Uzia. Pride comes before a fall. Mũndũ ũthamaki ũgwĩtwo Uzia akinyire handũ agĩtũgĩria mũno, agĩthiĩ kĩgongona-inĩ akĩenda kũruta. Na imagine mũndũ, there is a difference of a king and a priest, and the responsibilities are different. He went to an extent of trying to over sacrifices. Akĩaga kuona atĩ kĩgongona gĩkĩ kĩnetwo mũthĩnjĩri nĩ ũndũ wa ũrĩa aiguaga ena hinya mũingĩ mũno na ũnene mũnene mũno, agĩthiĩ kwenda gũcina ũbumba hau. Na athĩnjĩri makiuga no, tũtingĩka ũũ mũthamaki, ndwagĩrĩirwo nĩ gwĩka ũũ. Magĩũka makĩmũnyita, makĩmũruta kĩgongona-inĩ, na kuma hau Biblia yugaga akĩrwara mũrimũ wa mangũ. And leprosy is contagious. And he died. Tondũ Ngai nĩ Ngai. Na Ngai ndendaga ithe, ndendaga itherũ. He's a faithful God. He keeps his promises. And he knows his people by their names. Amen. Let us fear the Lord. Let us trust in him. Let us follow him and obey him, and we shall experience the many blessings that he has promised. Andũ arĩa maigua mũgambo wa Ngai, those who hear the voice of God and obey it, what happens? Haha ndĩ na maũndũ matano marĩa matwaranaga nao. One, we are in a pilgrimage. Tuko safarini ya kwenda mbinguni. Hatujafika, tungali tunaenda. But if we trust in the Lord, if we are sanctified by him, and if we let his Spirit to take place in our lives, he will always accompany us in our lives. Hello? Tukimtumikia Mungu na tuwe watiifu kwake na tufuate maagizo yake, hata tuacha kamwe. Maana sema, I will be with thee. I will keep you in all places you go. Aliahidi Yakobo hayo maneno, ati atakuwa na yeye na popote atakapokwenda atamuongoza. God provides rest. People are looking for rest. Watu wanafikiri wakitajirika sana sasa wamepumzika, lakini ukiwatazama wale wametajirika sana, shida ni nyingi. The peace of mind, the rest that comes from believing the word of God is not based on whatever we have. Rest comes from the Lord. And this is the reason why the Bible states clearly, come ye, all you who are carrying heavy burdens. Njooni nyinyi nyote ambao mmebeba mzigo mzito, nitamuondolea hiyo mizigo, nitawapa utulivu wa maisha na wa kiroho.
Mtafurahia. Wakati wazee walipokuwa wakiimba hapa, nilikumbuka, niliona ya kwamba sasa hawa hawana stress. Yesu akija hata kuwabeba anaweza wabeba wote. Hata nami nikabebwa na hiyo mood. Tukamokera hinya, tukamokera hinya. Just imagine, weciragia mundu amũkĩrĩte hinya wa roho wa Ngai aiguaga atĩa? Rĩu nguonaga andũ mariganĩirwo nĩ ma stress ma mĩciĩ, mariganĩrwo nĩ bũrũri, mariganĩrwo nĩ kũrĩa marĩ. Gũkũ no moiga Mwathani gotangĩaka ithũnũ ithatũ. Tũikare haha tondũ gĩkeno gĩkĩ nĩ gĩkire atĩa? Nĩkĩĩ kĩngĩkũhe gĩkeno ta gĩkĩ? Hello? Nĩkĩĩ kĩngĩtũma ũkene? Maũndũ marĩa me bũrũri ũyũ nĩ maritũ mũno. Mũndũ arakoma ataramenya kana nĩ agakorwo eho rũciũ, kana nĩ ũkerwo nyũmba yaku nĩ ũgũtharia no tũrĩte hau mĩaka 40. Stress on top of stress. Rĩu rĩ, wenda kĩhurũko rĩ, kĩhurũko kĩega no he mwatha. God provides rest. There is rest in him. He promised Moses, Exodus chapter 33 verse 14, my presence shall go with you. I will give you rest. Nani mwingine anaweza kukupa rest? Spiritual rest, physical rest. Physically pengine unaweza kosa kurest, lakini ukiwa una rest spiritually, hata ukila ugali utalala. Ukienda kwa kitanda utalala. Utakula kile utakachokula na upate usingizi mno. Unajua kuna watu wengine wanalala wakiwa wamepanua mdomo na macho juu. Akisikia umbwa unabweka, tumbo inaanza kusokotana. Sababu anajua ile mambo, ile pesa ya wenyewe alikula, sasa wenye kuja kuchukua wamekuja. But when you are in Christ, you receive the peace that surpasses human understanding. Amani ya Mungu inayozidi mambo yote. Unasikia uko starehe. Hata umbwa wakibweka nje huna shida, kwa sababu unajua Mungu anakutoa. There is certainty of life. God help us. Jambo la tatu ni wanaoitwa na Mungu wakianza safari wanapewa courage. God gives courage in life's battles. Maisha yana vita nyingi, vita ya kimwili, vita ya kiroho, vita ya kikazi. Unazingirwa na maovu mengi, hujui ufanye nini, mpaka stress inazidi, magonjwa yanazidi. Lakini ukiwa unamwamini Mungu, anakuambia, anakupa nguvu, courage na ushujaa. Unasema hata ikiwa ni hivyo nitatomboa kwa sababu Mungu yu pamoja nami. Amen. Yeah. He who was a victim became a victor. Yesu alionekana ameshindwa kabisa msalabani, but after resurrection he became a victor. He overcame death. And that gives us confidence that if we trust in him, we shall be able to overcome. Amen. Hallelujah. Bwana asifiwe. Mungu anatupa nguvu. God's presence will be with us. A time for He also gives comfort during trials. When thou passest through the waters, rivers, and even the fire, you'll never be burned, because I will always be with you. That's a promise. Waisraeli kujua kuambiwa hivyo, walijua ya kwamba kuna wakati walipitia through Red Sea and they made it. Kuna wakati walipitia River Jordan ikasimama kwa sababu Mungu alikuwa pamoja na wao. And they made it and they were happy. Hata kwenye moto, Shadrach, Meshach and Abednego, when they were thrown in the fire, in the lake of fire, the third one who resembled God came and he saved them. Therefore, with God all things are possible. Nothing is impossible with God. Brothers and sisters, let's trust the Lord. Let's commit our lives totally unto God. Let's bear in mind that He is faithful and He keeps His promises. Amen. Hallelujah. We serve a living God who overcame death. Yesu katika somo la pili aliwaahidi wanafunzi wake baada ya kuitwa na kuitika na kukaa na wao miaka 3 akiwa equip. In fact, they were the best students who were equipped during those years. Baada ya miaka 3 sasa akawaita. Akamwambia, nimekaa nanyi miaka 3, nimewafunza, you are now skilled.
Now I must commission you, the Great Commission. Go ye into the whole world. Do whatever I have done to you, and I will be always with you. Amen. Divine assurance is very important. Once God assures you that he will be with you, you never care. No more worry. Trust in him. He will provide to you whatever you need. He is a faithful God. I have served for over 40 years plus in the ministry. And I want to tell you that it's not in vain to serve the Lord. He is faithful and he keeps his promises. He does not forsake nor despise they that trust and believe in him. What a faithful God we serve. Amen. It's not in vain. Whatever you give for the service of the Lord is not in vain. Serving him is not in vain. Hebu niulize. Kwa sababu leo mlikuja hapa, mliitwa na nani muje hapa? Who called you? God called you in a different way. Ukajiona hapa. Kama kuna mtu angekwambia twende, ungesema hapana. Lakini the Spirit of God that is always on move called you. And this is the reason why you assembled here to worship the Lord. Because you know you serve a living God. Amen. Na huyu Mungu atakuongoza maishani mwako ukimfanya tumaini lako. We are called for service. Mmoja akasema, when he calls me, I will answer. I'll be somewhere doing what? I'll be somewhere doing what? Working for my Lord. Service sio tu kwa kanisa, hata mahali tunakaa, kazi tunafanya hii ingine. Ukitaka kuona kujua mtu ameitwa, you must watch these two things, passion and love. Anafanya hiyo kazi akiwa na passion, sio kusukumwa, anaifanya kwa sababu anajua ni nani anayetumikia. Hata wenye kupiga viatu rangi, ukimwona akipiga na furahi, hiyo ni neema ya Mungu. Hata beba beba akifurahi, ukimwona anafurahi, hiyo ni kazi yake. Mwalimu akiwa darasani, sio kuwatuzi watoto, anapowafunza akiwa na uso wa furaha, hata na wao wana furaha, ama sivyo? Yeah. Whatever is inside us is reflected by the way we live. Passion. Passion to live for service. Let us dedicate ourselves to the service of the Lord. Wherever you are, katika kazi yoyote unayofanya, ifanye as if you are tumikia Mungu. Unamtumikia Mungu na atakubariki kwa njia yoyote. Amen. Am I really communicating? Am I saying something? Yes. Ukiona mzee ameregea regea kidogo, ombea yeye, piga magoti. Sio kupiga mdomo. Ukipiga mdomo sana atatoroka. Piga magoti, itana juu, kwa sababu naita yule mwenye kuweza yo. Na yeye mzee ukiona mama anakuwa sumbua, pana toka nje kupiga nduru, piga magoti, itana juu na mambo yatakuwa shwari. Because God is faithful. He never fails. He keeps his promises. Tumeitwa na ni lazima tuitike. Tukubali kupeleka ujumbe, tuhudumie watu wa Mungu, watoke kwenye dhambi, waje katika maisha ya kiroho ya Kristo, na wafurahie maisha na waishi wakiwa na tumaini la kumwona Mungu baada ya maisha haya machache. Amen. It's not in vain to serve the Lord. Mtumikie, usijali watasema nini. Hutakataza waseme, watasema, watachoka, lakini mtumikie Mungu ukijua huyu Mungu ni mwaminifu. Huyu Mungu ni wa haki. Huyu Mungu hutimiza ahadi zake za kweli na haki. Hawezi kakuacha kamwe, hata wakati wa dhiki ukimuita atakuitika. Amen. Let's pray. Heavenly Father, in the name of Jesus, we thank you for this opportunity. You have assembled us here with a purpose and for a purpose. You have nourished our spirits. We pray that you may help us to stand firm and to overcome the temptations of the devil and even to fight the spiritual fight. We know we are living in a time that has so many challenges. We cannot be able to tackle these challenges. We need thy divine intervention so that these challenges may be tackled and we may enjoy life in abundance. Guide us, great Jehovah. Bless this community, O God. Meet them at the point of their needs. Minister unto each one of them. Help them to trust in you. Extend their territories. Protect them from evil that would bring grief.
Let thy angels encamp around them, and thy grace be sufficient unto them. Hear them, dear Lord. I know that they are experiencing so many challenges here in town, but you are above challenges. You are able to care, to provide, and to meet people at the point of their needs. Hear our prayer, we pray. Bless us, O God. For this we pray, believing and trusting in Jesus' mighty name. Amen. God bless you.
Tumshangilie vizuri. Amenena jambo. Nikiitwa nitafanya, nikiitwa nitaitika na nitafanya kazi ya Bwana. Naenda kusoma Matthew 11 verse 28. The Bible says, Njooni kwangu nyinyi nyote msumbukao na kulemewa na mzigo, nami nitawapumzisha. Njooni kwangu nyinyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mzigo wa dhambi, na nitawapumzisha. Uko pale na ungetaka kupeana moyo wako kwa Bwana, ungetaka Mungu akupumzishe hiyo mzigo wa dhambi, wakati ni huu. Wakati ni huu, wakati ni sasa. Tunapongojea, nirudishie mchungaji wetu shukrani kubwa kwa sababu ya kunena nasi vizuri jinsi Mungu amekuwezesha. Tumefurahia, umetuhubiria vizuri. Sasa ni kwetu kushika na kutia maanani na kutii neno la Bwana. Bado namgoja huyo mtu angetaka kupeana mzigo wake wa dhambi aondolewe naye Mwenyezi Mungu. Kunaye mmoja? Sawa. Wanaume wote wako katika kanisa hili, naomba tusimame. Women Fellowship, hata vijana wanarika wote. Kama we ni mwanaume na uko kwa kanisa, simama. Cornelius, njoo hapa mbele. Akiniita nitaitika. Tutaimba hii chorus inasema, akiniita nitaitika, akiniita nitaitika, akiniita nitaitika, nitafanya kazi ya Bwana, nitafanya fanya kazi, fanya fanya kazi, fanya kazi ya Bwana. Cornelius, kwako.
Akiniita nitaitika, akiniita nitaitika,
Akiniita
nitaitika, nitaifanya kazi ya akiniita, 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 akiniita,
nitaitika,
akiniita,
nitaitika,
akiniita,
nitaitika,
kazi ya Bwana.
Kazi ya Bwana, nitafanya kazi, fanya kazi, kazi ya Bwana. Sote tusimame na tutayarishe sadaka ili tuweze kutoa zaka zetu yenye tumekuja nayo Bwana.
Wote sasa tusimame ili tuweze kutoa matoleo yetu.
Yote namtolea Yesu, nampa moyo, nitampenda siku zote, amwandama kila saa. Yote kwa Yesu,
Yote kwa Yesu,
yote kwa Yesu, Yesu, oh, yote kwako e Mwokozi natoa yote kwa Yesu,
yote kwa Yesu, yote kwako sasa, yote kwa Yesu,
yote kwa Yesu,
yote kwa Yesu,
yote kwako e Mwokozi natoa sasa. Yote namtolea Yesu, nainamia kwake, nimeacha na anasa kwako Yesu nipo. Yote yote kwa Yesu, imba yote kwa Yesu, kwa Yesu, yote kwako e Mwokozi natoa sasa.
yote
Yote namtolea Yesu, nifanye niwe wako, nipe Roho wako Bwana, anilinde daima. Yote kwa Yesu,
yote kwa Yesu,
yote kwa Yesu, yote
yote kwa Yesu, yote kwako
e Mwokozi natoa sasa. Yote namtolea Yesu, nami naona sasa furaha ya ukombozi, nasifu jina yote,
yote kwa Yesu,
yote kwa Yesu, yote kwako
e Mwokozi natoa sasa.
Na tuombe, na tuombe. Tunakushukuru Mungu kwa mapenzi yako ya ajabu, mapenzi yaliyotufanya utoe mwanao, mwanao aliyekubali kutoa maisha yake kwa ajili yetu, ili tukimwamini tusije tukapotee, bali tupate uzima wa milele. Tunakushukuru kwa ibada hii ya leo, ulianza pamoja nasi, umetuongoza. Tumeona Roho wako Mtakatifu akiwa ndani yetu na akituongoza. Tumeona pia tukilishwa kwa neno lako, na tunajua ya kwamba nyoyo zetu zitapata nguvu tuweze kutembea hii safari ya kiroho. Tunakuhitaji sana utuongoze, kwa sababu maisha bila wewe ni bure. Pia tunakushukuru kwa wakati huu ambao tumetoa sadaka. Umetuagiza tusije mbele yako mikono mitupu, bali tuwe tukija na kitu ambacho ni ishara ya shukrani kwa ile kazi ambayo umetufanyia. Baba, tumetoa sadaka na tumetoa pia matoleo hayo mengine. Twaomba uwabariki hata hao wamesimama hapa mbele, uwaguze na ubariki kazi yao, na pia hawa wengine wote wabariki na uguze kazi zao. Wale wagonjwa waponye, wale ambao wamekosa tumaini wape tumaini, wale ambao wanajihisi kuwa wamefika mwisho Baba, wainue kwa sababu kuna shida nyingi, ili hata na wao wakutambue kama Mungu na wakupende na wakutii na wakutumikie. Tubariki sisi zote ewe Mungu, tuongoze, shinda nasi, tupiganie katika hii safari ya kiroho na pia katika huu ulimwengu, kwa sababu kuna matatizo mengi. Tunakuhitaji sana, tusikize ewe Mungu, maana tuwaomba na kukuamini, na ni katika jina la aliye Bwana na mkombozi wetu Yesu Kristo tunaomba, amen. God bless you. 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 Barikiwe nyote in abundance. Praise be to God.
Okay. Okay, Bwana asifiwe. Kunaye kazi tunataka kutumwa na wanarika wetu. Nitamuita kiongozi wa wanarika, Sister Mildred. Yuko wapi? Mildred. Aha. Vice Chair wa wanarika ni nani? Hayuko. Treasurer? Kuja hapa Jemo. Najua wewe ndio treasurer, utuelezee kuhusu hii kadi. Kuja. Mildred hayuko. Vice ni nani? Nani huyo? Kuja, kuja, kuja. Hata kama uko kwa media kuja. Kwani mnaogopa? Na nyinyi ndio mmetuletea kadi. Haya basi. Acha niwasomee. Imeandikwa The Parish Minister LCC and Zimmerman Youth Committee accordingly invite to a Sunday school service and thereafter fundraising in support of youth project on 19th April 2026 at the church premises immediately after the main service. The guest of honor will be me and you. Hivyo ndivyo kadi imeandikwa na wametuletea kadi. Kwa hivyo wako na thoko tarehe 19 mwezi wa 4 mwaka huu wa 2026. Tuwazidi kuwaombea, tutapeana hizo kadi baadaye kwa sababu zimefika na sio vizuri kutumwa kazi na mtu alafu ukatae kuchukua hatua. Kwa hivyo tutapeana hizo kadi maybe coming Sunday, na wako na thoko tarehe 19, hiyo tuweke maanani. Nitamwomba yule alikuwa anatuongoza kwa maombi ya chai. Kuja, kuja, kuja. Nimeona ako na mzigo. Karibu, karibu. Sawa.
Praise God. My name is Joanne Wanjiru. Tuko na Mildred hapa. I'm the youth secretary. Na Mildred ndio chair lady wetu. So we want to invite you for a fundraiser that we'll be doing on April 19th.
Tutazungusha hizi cards to each and every one of you, and you are very much welcome. Please do come and support us.
Na kwa sababu wewe ndiye unaombea chai. Joseph Mugo, sijui kama ako ndani ya kanisa, niinulie mkono Joseph Mugo. Mr. Dube, ujiandae.
Pokea sifa Bwana, pokea sifa Bwana, utukufu na heshima twakupa wewe, pokea sifa Bwana, pokea sifa Bwana, pokea sifa Bwana, utukufu na heshima twakupa wewe Bwana, pokea sifa Bwana, pokea sifa Bwana, pokea sifa Bwana, heshima na utukufu twakupa wewe, pokea sifa Bwana, pokea sifa Bwana, pokea sifa Bwana, utukufu na heshima twakupa wewe, pokea sifa Bwana, pokea sifa Bwana, pokea sifa Bwana, utukufu na heshima twakupa wewe, pokea sifa Bwana.
Praise God. Wacha tuombe kwa sababu ya kikombe ya chai. Father, we thank you. We bless your holy name. Thank you because you have nourished us with your word today. And before you, O Lord, we have a cup of tea. As we partake, Lord, we bless you that you bless it. For this we pray, believing and trusting in Jesus' name.
Tumefikia mwisho wa ibada yetu ya siku ya leo. Mimi nilikuwa naongoza, kwa majina ni Elder James, na ninapenda Bwana kama mwokozi wa maisha yangu. Tutamalizia na wimbo wa nambari 20, Niongoze Bwana Mungu. Tuwekewe wimbo Niongoze Bwana Mungu. Niongoze Bwana Mungu. Tusimame. Niongoze Bwana Mungu, ni msafiri chini, ni mnyonge nguvu sina, nisiononi mkate wa mbinguni, nilishe siku zote, nilishe siku zote, kijito cha maji mema kitokacho mwambani, nguzo yako moto wingu yaongoza nyikani, niokoe mwenye nguvu, nguvu zangu na ngao, nguvu zangu na ngao, nikikaribia kufa